E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Malaika pamoja na Mwijaku. Malaika bwana alikwenda kufanya interview, ilikuwa ni Crown ambako bwana alifanyiwa kwenye kipindi cha kina Mwijaku na kama kawaida akapata muda Malaika pamoja na Mwijaku wa kucheza na nini. Sasa jinsi ambavyo Malaika alikuwa anatikisa wowowo na nini, aisee, kila mmoja alibaki anashangaa jinsi ambavyo wowowo lilivyokubwa na nini, alafu Malaika akawa analitikisa na nini, Mwijaku akawa anachanganyikiwa kabisa kuliona jinsi ambavyo Malaika analitikisa wowowo lake. Sasa hapa kwenye comment section wewe sasa kwamba this are not good looking at all. Katika watu surgery imeenda hovyo ni huyo dada, yani hapendezi kabisa maskini. Kwa sababu kwamba hapo kati waliacha mtaro mkubwa mno hadi baiskeli inakuwa kama inatumbukia. Akasema kwamba yani na alivyo na miguu miembamba haki angeachana na hayo mamizigo aliyojibebesha. Kwa sababu kwamba kawa mbaya sana kuanzia mdomo mpaka shape. Kwa sababu kwamba naomba nisione hii jamani. Sasa kwamba Mwijaku ujue, anasema Mwijaku ujue ana shida. Huyu akaja akasema kwamba du, huu mzigo hapana. Huyu hapa akaja akasema kwamba makalio yenyewe yanapiga makofi kabisa. Kwa sababu kwamba miguu imekonda. Kwa sababu kwamba anayeteseka hapo ni inayoteseka hapo ni miguu. Kwa sababu kwamba maskini hajitambui, hapo shetani akamzidi akili. Kwa sababu kwamba hakunaga ya kutengeneza miguu jamani, hakunaga surgery ya kutengeneza miguu jamani, au huwa wanaisahau. Kwa sababu kwamba huu ni udhalilishaji live wa mtoto wa watu. Huyu akasema pia kwamba matikiti. Kwa sababu kwamba hata sijui anacheka nini walai. Mungu bariki Tanzania. Kwa sababu kwamba Mwijaku miguu kama fimbo. Kwa sababu kwamba mfiche hii clip mtoto wa Kimakonda asione. Kwa sababu kwamba huyu dada angepumzika sasa. Maana kila anakopita ni comment mbaya tu kwake, angepumzika. Kwa sababu kwamba kweli dunia inaenda kasi sana. Kwa sababu kwamba kifupi tu anasema kwamba unaitwa stesheni ya redio uje utikise makalio. Anasema kwamba haki ya nani, redio zimeondokana na maadili kabisa. Katika maudhui ni hovyo kabisa. Kwa sababu kwamba Mbeya hatuhitaji surgery. Huyu akaja akasema pia kwamba huo mshangazi ni kiupata basi. Kwa sababu kwamba na mwenyewe ngao yake anayoitegemea ni hayo makalio yake. Lazima aipindue maskini. Kwa sababu kwamba miguu sasa, miguu jamani. Huyu akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba unakuta mwanamke ni mtu mzima kabisa, lakini akishajaliwa uzuri na kalio akili zinapungua. Huwa anajiuliza sana, hivi kuna uhusiano gani katika makalio na akili au uzuri au na kwamba hivi huwa najiuliza kuna uhusiano gani kati ya makalio na akili au uzuri na akili? Sababu kila nikiona mdada mwenye makalio au uzuri, utakuta uzuri au kalio lake linazidi akili kichwani mwake. Huyu akasema pia kwamba Mwijaku anazingua sana, kwa sababu kwamba ukisikia mtu mzima hovyo ndo huyo. Dude kama hili halina hata radha. Kwa sababu kwamba mguu kama mswaki. Kwa sababu kwamba kwani huyu ndio alikuwa demu wake Nana. Maana ni wazi kuwa hajielewi. Huyu akasema pia kwamba ila Mwijaku kwa sababu kwamba hana akili, mwanamke alishindwa kutafuta taiti inayobana shepu isipelepwete hivyo. Kwa sababu kwamba yani katika watu ambao huwa hawana akili ni hawa wanaoenda kuongeza makalio. Yani akili zao zote ni kutegemea wanaume ili kupata mshahara. Anasema kwamba oh, na tulishajanjaruka, amtupigi tena. Huyu akaja akasema nimeamini ukiwa na kalio akili zote zinaruka. Kwa sababu kwamba nilikuwa na mheshimu sana Malaika, kumbe du. Kwa sababu kwamba hivi kuna uhusiano gani kati ya makalio makubwa na ujinga au tahira?
Kwa sababu kwamba thamani yake imekwisha kabisa. Kwa sababu kwamba mbona kama kaweuka. Kwa sababu kwamba kalio lenyewe lilivyogumu sasa kama maisha yangu yalivyo magumu. Kwa sababu kwamba mikalio huyu akaja akasema pia kwamba wa Nigeria na makalio kama ndugu vile. Kwa sababu kwamba sio Mnigeria huyo. Kwa sababu kwamba ameenda kwenye show Nigeria. Huyu akaja akasema pia kwamba kuna muda unaweza kuhisi unamkomoa mtu kumbe unajizalisha mwenyewe. Haya, kalio lake siku hizi linashikwa na kila mtu. Kwa sababu kwamba anatia hasira japo si kumpa mimi hela ya sajali. Kwa sababu kwamba yani ukiona hivyo huyo bado hajapata mtu wa kumpenda. Yani tangu kaenda kujiongeza mzigo bado hakuna alo lielewa. Ndio maana anajihangaisha kila uchwao. Yakasema kwamba the value drop. Kwa sababu kwamba kabisa anajizalilisha sana. Kwa sababu kwamba kiuno hakiendi na kiuno hakiendi ila machawa eti wewe. Kwa sababu kwamba depression hiyo aisee. Kwa sababu kwamba kiuno kigumu. Kwa sababu kwamba kama jiwe. Eti kalio kubwa ila halina maana. Kwa sababu kwamba kuna watu wanafaidi da. Kwa sababu kwamba usitamani vya watu kijana, utakufa wewe. Huyu akaja akasema kwamba utasema kalogwa. Kwa sababu kwamba alioga kweli, maana airport alivaa hiyo. Kwa sababu kwamba kachanganyikiwa maskini, mdada mwenye kalio hata kama hajui kucheza, akitikisa tu wowowo anaonekana anajua, ili mradi tu achanganye masela. Kwa sababu kwamba inaonekana alivyoachwa akaumia sana, maana vitendo vyake vinaashiria anataka kama kumkomoa msela, ila ndo hivyo Ricardo Momo hawezi kukomoleka. Kwa sababu kwamba hata mpangilio wa kucheza hana, yeye anajimwaya mwaya tu. Kwa sababu kwamba ambavyo halijui kulichezesha sasa. Kwa sababu kwamba ifike siku ndugu zangu anasema kwamba ifike siku ndugu zake au watu wake wa karibu na huyu dada wamchukua wampeleke mucho aone mili ya watu wanavyoingia. La hapa alikuwa okay, anamaanisha mochwali. Aone mili ya watu wanavyoingia na kutoka, kisha wampeleke makablini, labda atapata akili. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Eti nikiangalia hii mili yetu tunayoipa thamani na kusahau kujistiri, kesho ni chakula cha mchwa.